Na uhakika ya kwamba unajua haya maisha, tuko na maisha ya utatanishi.
Umeoa ama bado?
Kwa saizi bado. Kwa saizi unajua ni vizuri niseme ya kwamba MC Wessy, yes.
Hauna watoto? No, MC Robin, MC Robin, hauna watoto?
Acha
Watoto nao ama hauna? Ndio au la?
unajua ni vizuri ni okay, kwa sahii watoto niko nao, lakini unfortunately tulipokaa tukisonga songa alijitenga yeye mwenyewe bila makosa.
Responsibility ndugu yangu zilikushinda.
Sio responsibility vile of mimi sijai furuga event yoyote ambayo mtu amepanga, na mimi siwezi jikuamilia kwa event. Mimi ukinipea event tutapanga na wewe moja kwa moja hadi hiyo siku ifike, na kwa hakika uone kama kazi imefanyika. Oh, kwa wale wote ambao wako na mazishi
Kwamba kwa kazi. Acha kwanza, mbona unaanzia mazishi?
Welcome to Wessy TV, the best, best vibe. We give you all hits, the amazing shows with MC Wessy to taste your treasure. Stay tuned, siku zote.
I say mambo vipi? How are you? How are you doing? Karibu sana, karibu sana, karibu sana this night. Yani nakwambia ni usiku wa sasa. Sijui sasa hivi unaipata saa ngapi, lakini sasa hivi ni usiku wa manane. Nikiangalia saa yangu hapa inasema ni saa 4 na dakika 20. And of course, welcome to Wessy TV. Wessy TV, the best, best, best vibe. Yani kutoka hapa Mwalimu Hotel, yani nilikwambia kwamba ukitaji mandhari mazuri, ukitaka mahali ambapo kumetulia, una relax vizuri, Mwalimu Hotel hapa mji mkuu wa Kisii, unakuja hapa unapata huduma nzuri nzuri ambazo unazipokea katika njia ya kipekee tena zaidi. Mimi jina langu ni MC Wessy and of course the Tasty Treasure. Leo hii nakuletea one of the amazing guys kutoka Kisii ambaye ni jamaa ambaye ni MC ambaye bila shaka anachipuka chipuka, jamaa hatari sana, jamaa ambaye mnamtambua kweli kweli. Tunaenda kupiga gumzo naye hapa siku hii ya leo. Nakukumbusha tu kwamba kama bado hujasubscribe kwenye Wessy TV, make sure you subscribe, manake mazuri yanakuja, vitu vingi kubwa zaidi zinakuja hapa. Tutakuwa tunaletea historia. Kumbuka kwamba ni hizi historia ambazo za kukuinspire, historia ambazo zinakuinspire, zinakufanya pia wewe unaweza kuwa inspired kabisa katika njia ya kipekee. Naomba ukae ange kuanzia sasa hadi tamati, najua kwamba utaenjoy. Boss, inakuwaje bro?
Vipi? Niko salama kabisa.
Uko sawa? Mbona unakaa ni kama unajishukushuku?
Hapana. Mimi niko gangari chonjo.
Kuna mtu ambaye uko na deni yake hapa.
Ningekuwepo nayo singeweza kuja hapa.
Kwa wale ambao hawakufahamu jina lako nani?
Mi kwa majina kamili halisi ninajulikana kama Robin Okoth Auta. Na lingine ni MC Robin ambalo ndio ninajulikana hapa maeneo ya Kisii.
MC Robin. Okay, Kisii jamani, jamaa unatoka pande gani labda?
Yeah. Oh, kwetu kamili ni Homa Bay County, sehemu inaitwa Asego Kanyada.
Homa Bay County.
Asego Kanyada.
Lakini sio Mkisii buda.
Oh, mamangu ndio Mkisii, mzee ni Mjaluo.
So wewe ni Mjaluo.
So mimi ni Mjaluo lakini tumekuja hapa kwa ajili ya shughuli ya kikazi, ndio maana tuko hapa.
So nyumbani ni huko Homa Bay.
Nyumbani kamili ni Homa Bay.
How comes wewe basi unajua hii Kigusii yote hapa?
Kwa sababu nilisomea maeneo haya kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la 8. Nilipomaliza nikaenda Usenge, shule inaitwa Usenge High School, ambapo ndio niliweza kusomea form 1 to form 4.
Ulisomea Usenge. Usenge ni Homa Bay.
Usenge High School. Yes, iko ina Homa Bay Oyugis
So sasa hivi unaweza ukapiga Kijaluo, unaweza ukapiga Kigusii vizuri.
kamili.
Lakini accent yako ni Kigusii. Au sio watu wangu?
Yote ni sawa, nikiwa upande wa Ujaluoni, Kijaluo ninaongea kama Mjaluo, nikiwa hapa Kisii nachapa kama Mkisii.
Unapiga kama Mgusii.
Yes.
Lakini accent ikajaa, accent yake Gusii ikajaa zaidi kuliko ile ya.
Kwa sababu nilipomaliza, na ukiangalia vile nililelewa hapa Kisii. Yeah.
Okay.
Yeah.
Basi mimi nikaanza kukuona tu, tukapatana tu, nikaanza kukuona tu kwamba wewe ni MC Robin.
Yeah.
Maybe jina hilo lilitoka wapi?
MC Robin ni jina tu la kikazi.
Jina la kikazi ambazo ulisema kwamba sasa
Yeah. Unajua nilipokuwa katika kanisa,
lilitoka wapi? Labda ulijua nani akakomenta ili ukawa MC?
Okay, nilikuwa katika kanisa fulani ambapo kulikuwa na kukusanya kidogo. Na ambapo nilipokuwa hayo maeneo nilipokuwa hapo, kukuwepo na mtu ambaye anaweza saidia kanisa hilo maybe kuchangisha pesa. Na nikaweza kusimama kwa sababu nilikaa nikionanga my events. Sasa unajua kufuatilia mtandaoni. Nikaanza kuangalia tu, nikajaribu kusimama kupika pika gumzo na kikazi, lakini nilikuwa na uoga. Nikajaribu, lakini huyo elder aliniambia umefanya kazi mzuri, endelea vivyo hivyo, utazidi kuinuka. Na hivyo ndio nilianza. Nilipokuwa nikianza hivyo, nikapatana na ndugu yetu Maticha,
MC Maticha.
MC Maticha, akaniambia ndugu yangu uko na kipaji, utaendelea tu kusukuma tu pole pole, ipo siku utafika pale.
Kwa hivyo unaweza ukasema kwamba pia MC Maticha amekuinspire. But before that, nani ambao uliona akifanya kazi hii ya kuchanga ukasema kwamba enyewe I want to do something like this?
Okay, ni ambaye mtu mwenye niliona wa kwanza kabisa ni MC Edel 001, yeah.
MC Edel. Ilikuwa event gani labda?
Kuna event ambayo alikuwa nayo, ilikuwa I think kama si Kisii School, kuna maeneo sipakumbuki vizuri, lakini alifanya kazi, yeah.
Alifanya kazi.
Na nikaona nikasema kwamba pia mimi nataka kumuiga. After nimeenda kwa hiyo kanisa nimejaribu, nikasema sasa sitaki niachie hapa, acha nijaribu, hebu nijaribu. Nikaanza kumuinspire venye anafanya, yeah.
Okay. Maybe katika kazi hiyo sasa, before uwe maybe MC, watu wakutambue kama MC, labda kuna ile profession yako ambayo umepiga, ambayo umeisomea, ama wewe tu ulianza tu ukaona maisha ni ngumu ukaanza tu kuwa kama MC?
No. Mimi historia yangu nilipomaliza shule nilikuja katika shule moja hapa ya KMTC.
Ongea na sauti kidogo.
Shule hapa KMTC ndio nilikuwa nikamaliza. Nilipomaliza nikajaribu kutafuta tafuta kazi hivi maeneo hizi kwa hizi mahospitali. Actually I'm a nurse.
Wewe ni nurse. Wewe ni nurse.
Yeah.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Unaweza fanya kazi.
Naweza fanya kazi.
By the way, watu wa TV, kazi ya nurse ni gani? Ni kuzalisha?
Hapana, hapana, hapana. Hiyo hapana. So
Umeifanya kazi ya nurse kama nurse?
nilifanya katika hospitali moja inaitwa Medifort Hospital hapo chini. Yeah, hapo ndio.
Uligraduate kama nurse?
Yeah.
Boss uli
Yeah. Ni venye unajua hiyo siku hiyo ya hizo nyakati sikuwa najulikana vile. Yeah, nilipomaliza so unajua ndio nikaanza kuattend hizi ma events, unaona kuanza kuigaiga sasa MC Edel, na nikaanza kufuatafuata Moso Maticha penye anaenda hizo ma event zake. So wakati yenye nilimaliza, lakini wakati yenye nilikuwa shule nilikuwa nang'ang'ana na masomo.
Okay.
Yeah.
Maybe who, no, maybe nani ambaye tunaweza kusema kwamba amekushikilia zaidi katika kazi hii ya wewe kama MC, ambaye alikushika mkono akakwambia kijana, unaweza ukainuka na maybe you can make it?
Ninaweza sema ya kwamba ipo siku nilipokuwa, unajua hii kazi ya UMC inakanga na migogoro na misukosuko. Nilipokuwa na maticha alijaribu kuniongelesha. Hata yeye mwenyewe ipo siku alikuwa ameniita, tukaketi chini na yeye akaniambia, unajua anza kazi hivi na hivi na hivi, huwezi anza tu hivyo mara once uanze kuomba pesa juu, nataka uanzie kiwango fulani ya kuomba pesa hivyo polepole ukipanda. Nikamwambia ni sawa, kwa sababu ni kama wewe ndio mkubwa wangu sasa, nitafanya hivyo. Na nilipo achana na yeye, Lamo, I can just remember Lamo gave me one event ambayo ilikuwa sehemu ni kwenda Marani. Hii event aliponipea, lakini hapo ndio na tena tulikosana na yeye. Unajua ni vizuri tuseme ukweli, hapo ndipo na tena tulikosana na ya, kwa sababu najua ni ile mtu anakupea kazi anakuambia unapewa kumbe alikuwa ashapewa pesa already.
So mkakosana na MC Lamo. Mbona?
So unajua unachapa kazi ukimaliza, baadaye unapata na tena mnaanza kusumbuana na wenye ambao walikuwa wamewaalika ama walikuwa wamekualika.
Mwenye event.
Sana nasema unajua sisi tulielewana na somebody and then si mwenye tulielewana na yeye si yeye. So sisi tulimalizana na mwenye tuliongea na yeye.
Na kwa hakika ukiangalia enyewe hamukuongea na yeye, ulitumwa.
Okay. So sasa hivi wewe na Lamo hamwendani?
So hata yeye ana yeah, of course.
Unajua hii ni TV, watu wana watch.
Yeah, I know, that's why I'm realistic. To be honest, hatutaki tudanganyane, Lamo hatuendani na yeye vizuri.
But sasa unajua
Lakini Kikristo hatustahili kukaa hivyo.
Okay, cheki, inasemekana kwamba my brother MC Robin kwamba wewe usumbuanga sana kwenye event.
Yes.
Like naweza nikakupa event na maybe uende pale alafu furuge hata wale ambao wamekupa event alafu wachanganye tu. Ndio maana hata labda mara nyingi haupati kazi ya kaka wewe kama MC, ndio maana hata una function mingi kama MCs wengine. Hivi mambo hayo ni kweli au inakuwaje?
Mimi sijai furuga event yoyote ambayo mtu amepanga, na mimi siwezi jikwamilia kwa event. Mimi ukinipea event tutapanga na wewe moja kwa moja hadi hiyo siku ifike, na kwa hakika uone kama kazi imefanyika. Lakini ile ya kuenda eti kuleta furugu kwa event ni kama sasa, unajua hiyo ni ibada, na events nyingi ambazo tunafanya ni siku ya Kisabato, na Sabato tumeiheshimu kama sisi wa Adventista ya kwamba ni siku ya ibada. Unaona? So siwezi enda huko kuleta furugu kwa ibada na ama kwa event ya kwaya ama solo artist.
Okay.
Mimi unaponipea kazi nitaifanya kulingana umenipea venye umenipea.
Nakumbuka ndugu yangu
Yes. Ongea tu. Yes.
unajua, okay, swali labda acha nikuulize swali ndio nilete hiyo information hapa. Maybe mtu akikupa event, mtu atakuwaje sure kwamba hii event itakuwa successful?
Yes.
Maybe akikuachia wewe uipange from choirs up to maybe marketing, hivyo hivyo, mtu atakuwa sure aje kwamba hii event inakuwa sure?
Unajua
Maybe event zako zote ambazo umeipanga zimekuwa zote successful ama kuna venye haziendi vizuri?
mimi sioni kuwa kama unajua hii dunia tuko na kuna wengine wako na ile tunasema wivu. Wakiona ya kwamba unaendelea kupanga kazi yao ni kuharibu. Unaona? So inaonekana ya kwamba wewe ndio upangi maneno yako vizuri, lakini ukiangalia hapo nyuma ya tent kuna vitu ambavyo vinafanyika pale. Unaona? So it will end up kuonekana ya kwamba wewe ndio upangi vitu zako sawa.
Okay.
Lakini
So nani apangi? Mwenye event ama?
mimi sasa mwenye nilipewa kama MC event. Sasa lakini ukiyafuatilia vizuri unapata ya kwamba nyuma hapo behind the tent kuna vitu ambavyo vinaendelea kusemekana ama kurushwa rushwa na watu, ambapo sasa ile siku ya event ikiisha ndio unaanza kuambiwa ni nani na nani walikuwa wanaongea hivi na hivi, ndio maana haikukuwa hivi. Sasa na wewe si eti ni lazima pia ujigambe kwenda kuuliza. Sasa ni ile tu nasema tu waliosema acha Mwenyezi Mungu awasamehe kwa sababu hawakuwa wanajua chenye wanafanya.
Alright. Nataka tumalize.
Yes.
Maybe unachukulia kazi ya MC kama talanta ama unaichukulia kama kazi ambayo unaifanya ama unaichukulia vipi?
Okay, hiyo kazi nilipofanya mara ya kwanza na mwenye aliniambia ya kwamba uko na talanta au uko na kipaji cha kufanya hii kazi ni one of the church elder ambayo alikuwa ni mzee sana. Aliniambia, kijana, ukiendelea hivi utakuwa na ujuzi zaidi kuliko, na hata si yeye mwenyewe, kwa makanisa ambazo nimeweza kufanya shughuli wanaridhika na wanasema ya kwamba kazi unayoifanya niko safi.
Alright.
Na kwa hizo makanisa ambazo nimezunguka kufanya, unajua saa zingine sifanyiangi hapa town, unapata maybe nilifanya pahali, nimefanya, mtu anaomba namba, next ananiita hapo, unaona.
Umeenda kijiji fulani
So kwa hizo makanisa ambazo nimeweza kuzunguka, kwa hakika sijaiona makosa yoyote. Ni wao hadi wao wenyewe inafika wakati wananipigia tu simu kunisalimia na wanaridhika kwa sababu
kukusalimia, kwa hivyo wanaheshimu kazi yako. In short hiyo ni talanta pia unaichukulia kama talanta.
yeah.
Maybe nikimalizia maybe katika masuala hayo ya kama MC, maybe where do you see yourself for the next maybe 3 years coming, 4 years coming, 5 years coming as MC Robin?
Yes. Unajua, yes, mimi kama MC Robin yote unajua tunaachia Mwenyezi Mungu. Hatuwezi jigamba au kujiweka kiwango fulani ambapo hatuwezi na hatuna uhakika. Yote ambayo yanafanyika ni kwamba tu Mwenyezi Mungu nifikishe kiwango fulani majaliwa.
Kwa hivyo unasema tu Mungu, wanaacha Mungu.
Mimi sitaki nijigambe ya kwamba niweke kiwango fulani, lakini ninaomba pia mimi Mungu aniinue, lakini siwezi jiweka katika kiwango fulani Kuna juu sina uhakika, Mungu ndiye aliyeniumba.
Mungu akuinue. Finally, what was your worst experience katika kazi hii ya UMC tukimaliza?
Yes. Worst experience, unajua UMC, unajua kuna saa zingine unaweza panga vitu mingi na saa zingine haviendi sawa. Na kwa hakika mwanzo mwanzo unapata vitu umepanga salama hadi hiyo siku, lakini ikifika hiyo siku unapata kuna mzozano. So it will end up unapata hata choirs zimekuja, yani venye ulikuwa umepanga kwa hakika imetimika. Hakuna kwaya imekufail, kila kwaya ambayo ulialika imekuja, solo artist amefika, wote wamefika hadi wamefika uwanjani, lakini unapata hapo kuna njama ambayo imepangwa au ambayo wewe mwenyewe huelewi na hujui. So inafika wakati unataka kuanza hiyo hafla rasmi, sasa mzozano inaanza. Kama kitu kama hii inakaanga the worst kabisa. Juu huwezi toa mtu, unapata kwa inatoka mbali, imetumika fare maybe kuenda na kurudi 400. Na ikifika upate hiyo event imeharibika na anarudi, unajua lazima.
Sasa inaharibika vipi? Like sasa si wewe ndio una event, kwaya zimefika, watu wako hapo, congregation iko hapo.
Yani unajua for example, yeah, I just want to say this.
Yani like how nini inaharibika hapo?
There is this thing we implemented that like a night vigil. This thing ambayo tuliimplement, yani kuenda kufariji familia ambazo yani wako na huo msiba katika hizo masaa au hiyo siku. Tunaenda huko, maybe umepewa kazi kama MC, unasema ya kwamba sisi ni Waadventista lakini tunataka utufanyie hafla kama hii ambayo tunaonanga mkifanya. Ukipanga unapanga na familia vizuri, mumeelewana, mnaenda hadi huko, unapanga kila kitu sawa, lakini ukiangalia hiyo kijiji wengi ni walevi. Unapanga kila kitu na familia, unahakikisha imekuwa sawa. Kwaya zinakuja zinafika, sasa hapo ndio mzozano unafika na hao wana kijiji, unaona.
Wanaanza kuwatoa mbio.
Sasa wanaanza maybe kuleta vurugu kwa sababu unapata maybe wengi wao ni wanakunywa pombe, ama unapata kwa hiyo kijiji few are the Adventist, unaona, na wengi ni wa Catholic. So ukiweka hiyo siku ukijaribu kuweka hiyo na unapata familia kama haina nguvu na ile ukali zaidi kwa hiyo kijiji, unapata sasa wanawalemea hawa walevi.
In short imekufanyikia hivyo. You know that was the experience mara moja.
Imenifanyikia, lakini imenifanyikia mara moja tangia nianze hii kazi yangu ya UMC, ni mara ya kwanza imenifanyikia na niko na uhakika.
Kwani mlitolewa mbio na mafimbo?
Of course, yeah, hatukukimbizwa vile haswa, hatukukimbizwa vile, lakini ni venye tuliweza kufika pale ni ilileta tu kelele.
Kelele tu na kuvurutana kwingi.
Yaani ile kelele tukijaribu kuongea kuita kwa ikuje na wale wanapiga kelele. So yale mazungumzo ya kuimba na kelele, sasa kelele ikazidi. Tukaona ya kwamba badala ya sisi ni Waadventista tunanga vurugu, tukasema ya kwamba acha tu tuwaachie, turudi tukapumzike.
Alright, maybe nikimalizia kabisa.
Yeah. Aha.
Ni swali tu ambalo nakuuliza.
Yes.
Inasemekana kwamba pia MC Robin, wewe ni mtu ambaye una bibi, umeoa, una mke na watoto.
Yes.
Lakini ila mtoto wako na mke wako haujawahi muintroduce mahali popote.
Yes, of course.
Je, ni ukweli confirm to the public hapa kwamba je, umeoa ndugu yangu ama bado ndio unatafuta?
Aye, wapendwa, mimi kama MC Robin nina uhakika ya kwamba unajua haya maisha tuko na maisha ya utatanishi.
Umeoa ama bado?
Kwa saizi bado. Kwa saizi unajua ni vizuri niseme ya kwamba MC Wessy, yes.
Hauna watoto? No, MC Robin, hauna watoto?
Hata
Watoto nao ama hauna? Ndio au la?
unajua ni vizuri ni okay, kwa sahii watoto niko nao.
Mama mtoto?
Sasa hao wote kwa sasa hivi hawapo.
Mama watoto?
Unajua ni vizuri niweke watu,
Ulimchiti vibaya sana.
unajua katika haya maisha na pia vijana ambao wanatutazama pale, using'ang'anie kuingia katika mapenzi ya ndoa.
Maybe ulioa ukiwa na miaka ngapi ndio mkaachana? Because naona vile unaelezea.
Unajua nilipomaliza shule ndio nilipo pia nilipata mchumba hapo. So no.
High school ama college?
Yeah, college. So wakati ambapo ni tulikuwa pale, unajua maisha pia ilianza kunisukuma sukuma kidogo, lakini alijikasa pia kuvumilia kukaa na mimi. Tukazaa watoto wawili ambao ni mapacha na tena ni wasichana. Lakini unfortunately tulipokaa tukisonga songa, Alijitenga yeye mwenyewe bila makosa.
Responsibility ndugu yangu zilikushinda.
Sio responsibility vile, of course is part of it, but si haikukuwa vile. Unajua hii kazi nilipoajiriwa, kitu yenye nilifanya nilipoajiriwa pale katika ile hospitali ambayo ni Medifort, nikafanya fanya and then unajua hii kazi ya MC nilipoanza kupewa hizi night vigil nini, unajua nilikuwa narudi kulala, ninalala na sahau.
Unaweza taka watoto warudi.
So kazi inafika pale sasa tunaanza kukimbizana na admin.
Ndugu yangu, kwani vigil ilikuwa inaenda kila siku ndugu yangu?
No, sio kila siku. Unajua ukipewa hii wiki, wiki maybe wiki moja imepita tena unapata umeambiwa. Sasa unajua hii wiki kesho yako umekosa. Eh? Ni vizuri niwaambie kweli. Kesho yako umefika late. Na tena next week umefika. Sasa unajua admin anasema, "Ai, mbona wewe kazi yako haiko sawa vile?"
So ukavutwa kazi in short.
So hatukuelewana na yeye vile, so wakaanza kusema oh, huyo admin akaniachisha kazi, nikaacha. So nilipoacha hivi ndio huyo mwanamke pia aliona ya kwamba sitakaa na uwezo maybe wa
Unatafutanga watoto na umewapigia simu ama wewe kazi yako tu uko single?
Okay, unajua damu ni damu. Nimejaribu kuwatafuta but sasa finally ilikuwa imefika hadi wazazi wake wenyewe walisema sisi tumejaribu kuongea na msichana amekataa na amekubali kujitenga kutoka kwako kwenda kwingine. Nikasema ni sawa, lakini niliumia sana, lakini kwa saa hii niko sawa, na sasa ndio ninaendelea kung'ang'ana na maisha ili niweze kupata bavu langu.
Alright. Sasa hiyo una mtu ama una?
Kwa saa hizi sina, sitaki kwa sasa hivi
Hauna ndugu yangu. Hamna ambayo mmekatia mahali mnapendana. Sawa, tuachane hapo.
mimi kwa sasa hivi mimi hapana, sina.
Tuachane hiyo story, tumalize.
Yes.
Watu wakikutaka wanakupata wapi, like social media zako, alafu na namba yako ya simu tukimaliza.
Mimi niko TikTok, anaye ni kama uko TikTok mimi niko pale, jina ni tu ni bado ni MC Robin. TikTok ndio niko.
Uko Facebook haupo?
Facebook nipo, naitwa Robin Januzaj.
Okay.
Najua once I was a player.
Ile lingine.
Yeah, Januzaj. Hapo ndio unaweza nipata FB.
FB.
Yeah.
All right.
Yes.
Thank you so much. One word to young man ambaye anakutazama labda anaanza kuchipuka kama wewe, unaweza mwambia nini tukimaliza?
Mimi kitu yenye naweza sema yule ambaye maybe wanasema upcoming MCs, tusiwe tunajigamba. Na ukipewa kazi piga kulingana na kadri ya uwezo wako.
All right.
Na ndio maana kesho yake upewe kazi.
All right.
Na tuache kiburi kwa UMC, ni kazi ya Mungu.
All right.
Tuache kiburi. Na pia usiseme bei ambayo wewe mwenyewe ukiangaliwa na bei yako ni tofauti. Piga tu kiwango kulingana na venye, kama unaona hii ninaweza omba hii pesa nipewe hii kazi, wewe omba. Kwa sababu hakuna yeyote atakayekuja kukuambia wewe sasa toka.
Waambie wakupe kazi, waambie wakupe kazi bwana, waambie omba kazi.
So kwa wale wote ambao wako na mazishi,
Acha kwanza, mbona unaanzia mazishi?
unajua hii dunia kila mtu atakufa. Ndugu yangu, acha tuambiane tu kweli. Mimi niko na uhakika ya kwamba sitaishi milele humu duniani. Ndio maana naanzia mazishi kwa sababu kila mtu anaelekea pale.
Ni sawa mazishi.
Mwenye ambaye ako na harusi, wenye ndoa, na pia kama launch, mimi nipo katika kukusanya, maybe kujenga kanisa, hizo all functions, ceremonies, nipo, nipe kazi na mimi nitadeliver kulingana niko na uwezo huo. Kama vile vile ningependa uniruhusu tu nitangaze ya kwamba siku ya kesho ambapo itakuwa ni tarehe 13, hiyo Sabato ambayo tunaingia sasa, nitakuwa pale maeneo ya Magena. Magena iko maeneo ya Geturi ambapo kuko na kukusanya kusupport kanisa ili waweze kujenga kanisa ambayo inaitwa Getobo.
Ni sawa, hiyo utaipiga.
So
Unajua sasa hii kesho unaweza pata itafika, haitakuwa imeingia pale online, iko recorded, but bila shaka watu pia wanaendelea kutafuta kama MC Robin.
okay. Yeah. Yes.
Namba ya simu ni gani haraka haraka?
Namba zangu za simu ziko mbili, lakini sana sana hizo mbili ndio natumika. Ukipata ingine iko mteja, ingine iko on. Ya kwanza 0791913816. Nirudie mara ya mwisho 0791913816. Ya pili 0752 414 1848.
All right. Alright.
0752 14 1848. Yes.
Alright, anaitwa MC Robin, huyu jamaa wangu wa nguvu sana all the way kutoka hapa Kisii. Ukiwa katika sehemu zozote ambapo upo Nakuru, Nairobi, sehemu zote zote zote, jamaa huyu anafika na anafanya kazi safi kabisa kabisa. Ni kwamba anapata unga, that is what we do kutoka hapa mji wa Kisii. Jina langu ni MC Wessy, siku zote hapa ni wapi? Wessy TV, the best vibe. Mungu akulinda akutunze. Nyuma ya kamera si mwingine bali ni Lamo the director, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakujia kwako katika njia safi tena sana. Kwaheri kwa sasa.